Msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa hiyo kwa watu wote wanaoishi katika mji wa Kahama ambaye una matatizo yamekufadhaisha moyoni mwako, yalete hapa. Usiwaze kwenda kwa waganga unapopatwa tatizo. Cha kwanza mwangalie Yesu, na unapomfikiria Yesu, namba mbili, ujue kuna watumishi Yesu amewatuma. Hapo ndipo watu wengi wanapofeli. Wengine wanapofeli wanakimbilia hospitali, hatujakataa. Kimbilia kwa shangazi, hatujakataa. Wanakimbilia kwa mjomba, hatujakataa. Wanakimbilia kwa rafiki, hatujakataa. Lakini hao wote hawana majibu kama Yesu hajaamua upone. Ukienda kwa waganga ndo umepotea kabisa. Nataka nisome tena, usifadhaike moyoni mwako. Na mimi mdogo wake na Yesu nimekuja kukwambia mkazi wa Kahama, hiyo tatizo lisikufadhaishe, linakwenda kuondoka. Maana hapa yuko mtu anaitwa Apostle D.
Amen.
Apostle D ametumwa katika mji huu. Pengine unaweza ukawa unapishana naye mitaani anahubiri, ukawa unamuona nyumbani kwako. Ukiona anakuja kwako ni kwa sababu ni mtume, ametumwa. Ametumwa na hana shughuli nyingine katika mji huu. Hajaja kufanya biashara kama wengine wanavyokuja, hajaja kujenga kama wengine wanavyokuja. Amekuja kwa ajili ya watu wa Kahama walio na matatizo yanayowafadhaisha mioyo yao, kwa sababu Yesu ameona unafadhaika, amemtuma Apostle D na mdogo wake na Yesu, niko hapa kukufungua macho yako upate kujua kwamba Apostle D yuko hapa kwa ajili ya mission maalum kwa ajili yako.
Amen.
Kama hutaki kufa na matatizo yako, kama hutaki endelea kunywa vidonge, kama hutaki endelea kunyongwa na wachawi wa Kahama, kama hutaki endelea kushikiliwa na mizimu ya kidakama. Lakini mimi nataka, Waswahili wanasema nataka nikusanue.
Amen.
Usifadhaike moyoni mwako. Hata kama umeombewa sana. Nimekutana na watu wa namna hiyo, anasema usifikirie Mungu ameshindwa na hajaenda likizo. Kama hawa walikuombea hukupona, ndiyo maana amemtuma mwingine sasa.
Amen.
Kama huko walijaribu kuondoa tatizo lako likashindikana, Yesu ametuma mwingine. Ndio maana alituma manabii. Muda ulipokwisha wa manabii, akaweza kumtuma mwanae wa pekee. Alipomaliza mwana wa pekee, akawatuma mitume 12, nao wakamaliza. Ametuma tena, anatuma tena, kwa sababu matatizo yako yapo. Msifadhaike mioyoni. Unajua, unapoombewa kwenye mkutano fulani halafu tatizo halijaondoka, huwa unajisikiaje? Unaona kama shetani anakuzomea. Sasa usifadhaike moyo. Mimi nakuhakikishia, si utaona kwa macho yako, utaona kwa macho yako. Na kuna wengine wapo hapo hapo Kahama tulishawaombea, utawaona tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Yesu anatenda kazi na mitume, anatenda kazi na manabii, anatenda kazi. Ndio maana hapa yuko mtume Apostle D, Yesu amemtuma. Kwa hiyo katika madhabahu hii watu wengi wataona Mungu katika mji huu. Sasa ufanye nini ili tatizo lako liondoke?